Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, tunakuletea taarifa ambayo sio nzuri, ni taarifa ya kusikitisha, taarifa ya ajali ya ndege ambayo imetokea Bukoba huko mkoani Kagera katika ziwa Victoria, ambayo imesababisha vifo 19, na katika vifo vya watu hao 19 kuna ambao ni wafanyakazi ama ni watumishi kwenye sekta ya afya ambayo PDK Generation ndiko sehemu ambako tumejikita, na katika hao yuko mfamasia ambaye amepoteza maisha. Ni kwamba leo majira ya saa 2:30 hivi asubuhi, ndege ya shirika la ndege la Precision Air yenye usajili namba 5H PWF iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza kupitia Bukoba ilishindwa kutua katika kiwanja cha ndege Bukoba na kutua ziwani kwa maana ya ziwa Victoria mita chache kabla ya kutua katika kiwanja cha ndege cha Bukoba. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala na taarifa ambazo zinahusu sekta ya afya, tafadhali subscribe kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Angalia sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notifications tunapoweka makala na taarifa mbalimbali zinazohusu afya kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Taarifa za awali zinaeleza kwamba chanzo kuwa ni hali mbaya ya hewa, kwa maana ya chanzo cha ajali hii ya ndege iliyotokea Bukoba huko katika ziwa Victoria ni kwamba ni hali mbaya ya hewa ambapo upepo ndio uliosababisha rubani ashindwe kutua katika uwanja na kutua mita takriban 100 ndani ya maji. Katika ajali hiyo, mpaka taarifa hii inakwenda hewani, waliopoteza maisha wametajwa kwamba ni 19 na waliookolewa ni 26. Baadhi ya hao waliookolewa wanaendelea na matibabu, na katika wale ambao wamefariki baadhi yao ni watumishi katika sekta ya afya, ambapo mmoja ni kiongozi wa moja ya vyama hivi vya kitaaluma ambavyo viko kwenye sekta ya afya. Na katika kuliweka hilo sawa ni kwamba Chama cha Wafamasia Tanzania kupitia kwa katibu wake mkuu Mfamasia Benson Katundu katika taarifa yake kimeeleza kwamba ni kwa masikitiko makubwa na mshtuko usiopimika tunaleta kwenu taarifa za msiba wa mfamasia mwenzetu na makamu wa rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania Mfamasia Mtani Njegere uliotokea leo kwa ajali ya ndege huko Bukoba. Uongozi wa PST unatoa pole kwa familia, wanataaluma wa kada ya famasi na sekta ya afya kwa ujumla. Mfamasia Njegere Mtani, licha ya kuwa kwamba alikuwa na nafasi hiyo ya uongozi akiwa kama makamu wa rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania kwa maana ya Pharmaceutical Society of Tanzania, lakini pia alikuwa ni mtumishi wa serikali akitumikia mamlaka ya dawa na vifaa tiba kwa maana ya TMDA ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama TFDA. Na huyu hapa ndo mfamasia ambaye amepoteza maisha katika ajali hiyo ya ndege. Msiba wa mfamasia huyu upo eneo la Bulale, Buhongwa mkoani Mwanza. Mwenyezi Mungu awape nguvu familia, ndugu na jamaa wa mfamasia kiongozi huyu, na familia na ndugu na jamaa wa wale wote waliofariki katika ajali hii ya ndege. Mtazamaji wa PDK Generation, tafadhali na kukumbusha kusubscribe kwenye channel hii kama bado hujafanya hivyo. Bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka taarifa na makala mbalimbali ambazo zote kwa pamoja zinahusu afya au zinahusu masuala ambayo yanagusa sekta ya afya kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.